Yanga dhidi ya Prison mchezo utakuwa mgumu, na Prison wamebadilika sio tu katika timu kubwa wanapocheza na Simba ama wanapocheza na Yanga, lakini kwa sasa unaona sio kwamba ni Prison labda wanakamia mchezo, ila ni Prison ambao wanatafuta hatima yao katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Nafasi ambayo wapo si nafasi nzuri. Hata ukitazama ule mchezo ambao umepita waliocheza leo dhidi ya Mbeya Kwanza, walikuwa wameweza kudominate mchezo, lakini pia waliweza kulinda lango lao. Bao ambalo walifunga Mbeya Kwanza ilikuwa ni bao la mkwaju wa penalty. Mpira ulikuwa umetolewa katika ile eneo la tatu la uwanja. Mchezaji wa Mbeya Kwanza alikuwa anarusha mpira, wakati umemfikia mchezaji mwingine
Wa Prison.
wakati mchezaji wa Mbeya Kwanza amerusha mpira kwenda kwa mchezaji mwenzake. Wakati wanataka kufunga, mlinzi wa Tanzania Prison akaokoa. Katika harakati za kuokoa ndo akaunawa mpira. Mwamuzi akaamuru kuwa iwe pigo la penalty. Ndio penalty ambayo ilikuwa ameipata Mbeya Kwanza dakika ya 75 ya mchezo, lakini hakuna bao lingine ambalo liliweza kufungwa. Unaona namna gani ambavyo wao wenyewe wameweza kuzuia, lakini pia Mbeya Kwanza nao waliweza kuzuia. Kitu ambacho kinachoikarimu Tanzania Prison ni kama mwanzoni mwa msimu ambavyo walivyoanza. Tanzania Prison tatizo lao wao hawafungi. Unapotaka kupambana ama unapotaka kucheza mchezo wa mpira wa miguu, mchezo wa mpira wa miguu ni kufunga. Ukifunga hata ukifungwa wewe inakuwa hakuna shida, shida ni alama tatu. Ila ufunge idadi nzuri ya mabao upate alama tatu.
Ufunge idadi nzuri ya magoli.
Kama haujafunga alafu ukafungwa inakuwa ni vigumu kufanyaje, vigumu kurejesha. Na ukitazama na kwa Mbeya Kwanza, shida yao iliyokuwepo toka msimu umeanza, wao walikuwa na safu mbaya ya ulinzi. Mwalimu Mbwana Makata akaenda kurekebisha, hivi sasa hawaruhusu mabao kama ambavyo walikuwa wanaruhusu mwanzoni. Kazi yao imekuwa ni kuendelea kuimarisha katika eneo lao la mbele ili waendelee kufunga magoli na kuweza kujiweka vizuri. Ndicho kitu ambacho wamekifanikiwa Mbeya Kwanza. Kwa Tanzania Prison wao hawajafanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanafunga idadi ndogo ya mabao ambayo haiwawezeshi wao kulinda lango lao. Na ukizungumza hivyo ndio kama mchezo ambao unaendelea hivi sasa. Dodoma Jiji wako wanaongoza bao lingine la pili. Licha wao waliweza kuruhusu kushambuliwa ama kufungwa bao na Biashara United, lakini wameongeza bao. Kwa sababu gani? Hauwezi ukapata alama tatu ama ukajinasua kushuka daraja ama ukapata ushindi bila wewe mwenyewe kufanyaje, kufunga. Kufunga ndio imekuwa shida kwa Tanzania Prison. Wanakwenda kucheza na Yanga, haijafunga michezo miwili mfululizo. Kwa hiyo watakuwa na kazi kubwa ya kwenda kuwazuia kina Fiston Mayele ambao mashabiki wana pressure kubwa wao kuhitaji kufanyaje, kupata ushindi ama kuhitaji kutetema.
Ah, sawa. Maana nikajua ushindi ama kutetema.
Inakuwa kazi, lakini pia
Maana Yanga anataka kutetema.
Yanga wana furaha mbili, wanataka ushindi lakini shida yao nyingine wanatetema. Ukitazama Yanga hawafurahi sana wanaposhinda kama Mayele hajafunga. Mayele akifunga furaha inakuwa inaongezeka maradufu kwa mashabiki wa Yanga. Hata leo Frederick Lugano Mwakalebela, makamu mwenyekiti, umemsikia vile ambavyo amekuwa akifanyaje, amekuwa akisema. Lakini Yanga nao wanahitaji ubingwa wa ligi, na uwezi ukawa bingwa ama hauwezi ukajiweka vizuri katika nafasi ya msimamo ucheze michezo mitatu mfululizo bila kushinda. Kwa hiyo ndio kitu kigumu ambacho kinakuta Tanzania Prison, afu wanakuja katika uwanja wa nini wa Benjamin William Mkapa. Na alafu wao ama ukitazama kikosi cha Yanga kule nyuma, Yaniki, kina Mwamnyeto, kina Dickson Job wamekuwa wakiweka ukuta mzuri.
Dick Job.
Ndio timu ambayo imeruhusu mabao machache, mabao 6 tu toka ligi imefanyaje, toka ligi imeanza.
Imeanza.
Wao hawana safu nzuri ya ushambuliaji, wanakujaje kucheza na Yanga ama wanakujaje kufungua lango la Yanga na kufunga? Ndio shida iliyokuwepo hapo. Pengine wawazuie Young Africans wasifunge, mchezo utoke suluhu kwa suluhu, lakini sioni Tanzania Prison ikipata idadi ya mabao dhidi ya Young Africans.
Na wao idadi kubwa. Ah, sawa.
Unajua, nataka niongezee kidogo kwa Stara. Unajua shida kubwa ya Tanzania Prison, wao wana uumini, yani wanaamini katika mpira wao ambao siku zote wanaufuatilia.
Wanaocheza.
Mpira ni mgumu, mchaka mchaka, mpira mgumu mgumu.
Mpira mchaka mchaka.
Wanaenda kukutana na Young Africans ambao best football yao ni kuweka mpira chini. Ni ngumu sana kudili na mtu ambaye anaweka mpira chini alafu wewe unacheza mpira ambao haueleweki, yani mpira mgumu mgumu. Of course utaumia sana. Tanzania Prison inabidi wakae wajiangalie, wajitathmini, waangalie wapi walikosea. Of course wanaweza wakakosea, wanaweza wakajua wapi walikosea, lakini unabidi ujue sehemu gani sahihi ambayo unaweza ukapata rekebisho lako la moyo wako au rekebisho lako la utulivu wa moyo wako. Kama unaenda kucheza na Young Africans, haukimbii zaidi ya Young Africans, lazima utaumia. Kwa hiyo Tanzania Prison binafsi inabidi wajiangalie sana katika the way wanapokaba, the way wanapokimbia, the way wanapomiliki mpira. Kwa hiyo Tanzania Prison binafsi yangu sioni hiyo desire yao ambao wanafanya vitu vyote.
Wao wanaamini kwenye mpira wa kasi na mpira wa nguvu sana. Ukienda kucheza dhidi ya Young Africans ambao wachezaji wao wengi asilimia kubwa ni wamiliki mzuri wa mpira, unamzungumzia Khalid Aucho, Bangala, Sure Boy, of course wale asilimia kubwa wote ni wazuri wakiwa na mpira, dribbling yao, wakiwa na receive mpira. Kwa hiyo unaweza ukajua kabisa jinsi gani wanaweza kukutana na mechi ngumu dhidi ya Yanga.
Haya, sawa, shukrani sana Isaac Choyo kwa namna ambavyo umetazama mchezo huo. Wewe tuandikie maoni yako kupitia 07388226. Tukirejea.